6. Udhihirisho wa roho ya mwanadamu katika ulimwengu wa kimwili. Majadiliano juu ya mada ya mageuzi yamekuwa magumu na vijana wamechoka. Wanamuuliza Natalia Petrovna ikiwa wanaweza kwenda kukusanya uyoga wakati bado ni mkali. Natalia tayari amewafundisha jinsi ya kuchagua zile ambazo hazina sumu na kuwapa ruhusa ya kwenda. Baada ya kurudi wanapata chakula cha jioni mapema. Baada ya hapo wanaendelea na mazungumzo yao. Natalia Petrovna anauliza Vadik, mchana huu uliendelea kutuambia juu ya spishi zinazoonekana na kubadilika. Hii inatokeaje? Kuna maelezo katika nadharia ya mageuzi ambayo yanashawishi kabisa, anajibu Natalia. Lakini wacha kwanza nikuonyeshe jinsi mabadiliko yanaweza kutokea ndani ya spishi moja kwa kukuambia juu ya farasi. Mabaki ambayo yamepatikana ya farasi wa kwanza kabisa ni ya zaidi ya miaka milioni 55 na ni wazi kwamba hawakuonekana kama farasi leo. Kwa kweli, kwa kimo chao kidogo na miguu mifupi, lazima walionekana kama mbwa. Hapo awali, waliishi msituni ambapo labda walilisha majani na mimea, na walitoroka wanyama wanaowinda wanyama wengine kwa kuteleza kupitia fursa kwenye mimea ya msituni. Kwa mamilioni ya miaka, makazi ya farasi yalibadilika kuwa nyasi na spishi zilibadilika ipasavyo. Farasi walipozoea mazingira yao mapya, kusafiri umbali mrefu ili kutoroka wanyama wanaowinda wanyama wengine ikawa muhimu zaidi kuliko kuendesha mimea minene. Kama matokeo, miguu mifupi, miili midogo na umbo la miguu yao, kwa kifupi sifa zote ambazo ziliwapa kubadilika kwa kusonga kupitia mimea ya misitu, zilipungua na kidogo. Katika kila kizazi, wale farasi ambao walikuwa na miguu mirefu kidogo na miguu yenye umbo bora wangeweza kuishi zaidi kuliko wengine. Hawa walipitisha kwa watoto wao sifa ambazo zilikuwa zikiwapa faida, na kwa hivyo, zaidi ya mamilioni ya miaka, farasi walikuwa kwa ukubwa. Kwa hivyo katika miaka milioni 55 wanadamu watakuwa wakubwa zaidi pia, anapendekeza Boris kwa utani nusu. Si lazima. Spishi hubadilisha sifa zake kwa sababu ni faida kufanya hivyo. Mabadiliko katika viungo vyao yalifanya farasi kuwa na uwezo wa kukimbia umbali mrefu sana kwa kasi kubwa, jambo ambalo walihitaji kuishi. Pia, mapema, farasi walikuwa na vidole vinne kwenye miguu yao ya mbele na vitatu kwa miguu yao ya nyuma. Badala ya kwato, vidole hivi vya miguu vilikuwa vimefungwa kwenye pedi zenye nyama. Kwa kuchunguza mabaki ya spishi kutoka vipindi anuwai, wanasayansi wamegundua kuwa baada ya muda kidole cha katikati kilikuwa kirefu na vidole vingine vidogo na vidogo hadi vilipotoweka na kwato ya mifupa ikakua. Meno ya farasi pia yalibadilika ili kumwezesha kutafuna mimea ngumu kama nyasi. Hata sura ya fuvu lake ilibadilika ili iweze kuendelea kutafuna kila wakati. Unasema kwamba spishi zote zimepitia mageuzi kama haya? Anauliza Elena. Ndiyo, anajibu Natalia. Viumbe vyote vinaishi katika makazi yao. Katika makazi haya, wana chakula na maji na kiwango fulani cha ulinzi kutoka kwa hatari. Chini ya hali hizi, huzaa na wanaweza kuongeza idadi yao.
Lakini katika kila kizazi, kuna tofauti nyingi kati ya washiriki binafsi. Angalia spishi zetu wenyewe, watu wa umri na jinsia sawa wana urefu tofauti, rangi tofauti za macho, viungo vya maumbo na ukubwa tofauti na kadhalika. Na hizi ni sifa za nje tu. Ikiwa tunaenda hadi kwenye seli za miili yetu, tunaona tofauti kubwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Hii inafanya baadhi yetu, kwa mfano, sugu kwa ugonjwa fulani, wakati wengine wanaweza kuipata kwa urahisi na kufa kutokana nayo, isipokuwa, bila shaka, dawa inaweza kuwasaidia. Maelfu haya ya tofauti hufanya watu katika kila kizazi cha spishi kuwa sawa zaidi au chini ya kuishi. Wenye nguvu zaidi wana nafasi kubwa ya kuishi na dhaifu zaidi wanaweza kufa katika umri mdogo. Sasa, sifa hizi hupita kutoka kwa wazazi hadi kwa watoto wao kupitia jeni zao. Kwa hivyo, kutoka kizazi hadi kizazi, idadi ya watu katika spishi ambao wanafaa zaidi kuishi katika makazi huongezeka na spishi nzima hubadilika polepole. Lakini bado sielewi jinsi spishi mpya zinavyotokea, anasema Katya. Farasi uliyemzungumzia kila wakati alikuwa farasi, alibadilisha tu saizi yake na sifa zingine. Hiyo ni kweli, anaelezea Natalia. Lakini mara kwa mara, kitu kikubwa hutokea kwa baadhi ya jeni na mabadiliko yanayosababishwa ni makubwa zaidi. Ili kukuambia ukweli, sijui ikiwa wanasayansi wanaelewa maelezo yote ya aina hii ya mabadiliko kwa sasa. Hata hivyo, wanaonekana kuwa na maelezo mengi muhimu. Vijana wanaonekana kuvutiwa na maelezo yaliyotolewa na Natalia Petrovna. Kuna maneno ya mshangao na hofu kwenye nyuso zao. Baada ya utulivu, Igor anauliza, "Je, unaweza kutuambia zaidi kuhusu jinsi wanadamu walivyobadilika?" Hilo sio swali rahisi kujibu. Miili yetu ya mwili, kwa kweli, ilibadilika kwa muda mrefu sana. Lakini roho ya mwanadamu iliumbwa na Mungu tangu mwanzo. Haikuweza kujidhihirisha, hata hivyo, hadi miili yetu, haswa akili zetu zimebadilika vya kutosha. Fikiria mageuzi kama mti na mwanadamu kama tunda la mti. Mti hukua na kutoka kwake matawi yanaonekana, kila moja ikitoa matawi mapya. Matawi mengi, mengi hufa baada ya muda, lakini mengine huishi. Kama nilivyosema hapo awali, darasa moja la spishi ambazo zilitoka kwenye mti wa mageuzi zilikuwa na mamalia. Mamalia walipobadilika, waligawanyika katika spishi nyingi, na kutoka kwa moja ya matawi haya spishi kadhaa kama za wanadamu zilionekana. Tabia muhimu sana ya haya ni kwamba walitembea kwa miguu miwili wakiachilia mikono yao kwa madhumuni mengine. Spishi zinazofanana na binadamu zilibadilika na kuzaa mpya. Katika mchakato huo, mabadiliko mengi muhimu yalitokea, muhimu zaidi ambayo yalikuwa ukuaji wa taratibu wa saizi na uwezo wa ubongo na uwezo wa kuzungumza. Kadiri uwezo huu wa kimwili ulivyoongezeka, hali ilifikiwa ambayo nguvu kama vile akili, nguvu ya ugunduzi na hiari inaweza kuonekana. Hakuna nguvu hizi ambazo zimeonekana katika spishi yoyote ya mboga au wanyama, Wao ni udhihirisho wa roho ya mwanadamu. Sikiliza vizuri kile Abdul-Baha anasema kuhusu hili. Kwa kuongezea, washiriki hawa, Clements hizi, muundo huu, ambao hupatikana katika kiumbe cha mwanadamu, ni kivutio na sumaku kwa roho. Ni hakika kwamba roho itaonekana ndani yake. Kwa hivyo, kioo ambacho ni wazi hakika kitavutia miale ya jua. Itakuwa mwangaza na picha nzuri zitaonekana ndani yake. Hiyo ni kusema, wakati vitu hivi vilivyopo vinakusanywa pamoja kulingana na utaratibu wa asili na kwa nguvu kamili, huwa sumaku kwa roho, na roho itadhihirika ndani yao na ukamilifu wake wote. Katika kifungu kingine yeye anasema, vivyo hivyo pia malezi ya mwanadamu katika tumbo la ulimwengu yalikuwa mwanzoni kama kiini tete, kisha polepole akafanya maendeleo katika ukamilifu, na akakua na kukua hadi akafikia hali ya ukomavu, wakati akili na roho zilionekana kwa nguvu kubwa. Mwanzoni mwa malezi yake akili na roho pia zilikuwepo, lakini zilifichwa, baadaye walidhihirishwa. Katika tumbo la ulimwengu akili na roho pia zilikuwepo katika kiini tete, lakini zilifichwa, baadaye walionekana. Kikundi kinasoma nukuu hizi mbili na, kwa msaada wa Natalia, kila mtu anajaribu kuelewa maana yake. Jioni imepita haraka. Hii ni siku ya mwisho ya kambi na vijana wanahitaji kuamka mapema asubuhi iliyofuata. Kabla ya kutawanyika, Anton anauliza, je, tutabadilika zaidi? Sijui nini kitatokea kwetu kimwili katika maelfu kwa maelfu ya miaka ijayo, anajibu Natalia. Lakini jambo moja ni hakika. Tutabadilika kiroho. The Guardian imesema kwamba kazi ya kutofautisha ya ufunuo wa Baha'u'llah ni kuita kuwa jamii mpya ya wanadamu. Tutazungumza zaidi juu ya hii kesho kabla hatujaondoka. Kisha anawapa nukuu zifuatazo za kukariri. Angalia ulimwengu na utafakari kwa muda juu yake. Inafunua kitabu cha nafsi yake mwenyewe mbele ya macho yenu na inafunua kile ambacho kalamu ya Mola wako mlezi, mtengenezaji, mwenye habari zote, imeandika ndani yake. Itakufahamisha kile kilicho ndani yake na juu yake na itakupa maelezo wazi kama ya kukufanya uwe huru kutoka kwa kila mfafanuzi fasaha. E mwana wa Adamu, nikiwa nimefunikwa katika utu wangu wa zamani na katika umilele wa zamani wa kiini changu, nilijua upendo wangu kwako. Kwa hiyo mimi nilikuumba, nimechonga juu yako sanamu yangu na kukufunulia uzuri wangu. Geuza macho yako kwako mwenyewe ili upate mimi nimesimama ndani yako, mwenye nguvu, mwenye nguvu na anayejitegemea mwenyewe.